Karibu chai.
Asante dada.
Haya, niambie utokako kuvipi?
Mtokako ni kwema na si kwema.
Si kwema vipi? Na kwema vipi?
Kwanza nikwambie ni kwema, hatuna neno. Ngoja kidogo. Watu wazima, hatuna tatizo la ugonjwa la nini. Lakini sasa si kwema hivi. Wakumbuka ile sherehe ya yule mwanao Fatuma?
Sherehe?
Ile ya harusi, ile posa ilipokuja, si watu wajiandaa kwenye harusi ndipo.
Naam, nakumbuka vizuri.
Sasa kuna haya mapya. Nimepata wiki ya pili sasa, baba yake Fatuma hamuoni Fatuma nyumbani, na aliko hamjui pia, katoroka tu bila taarifa yote. Sasa ile kaja kaniita, njoo mjomba wake mtu.
Makubwa haya.
Haya, nafika hakuna yapi? Ambiwa bwana, haya uko kwako mjomba wako yuko ama vipi? Naambia mimi nami nayaona mapya kwa sababu hajafika. Kwani imekuwaje? Ndipo akanimwalia hicho kisanga. Naambia Fatuma hayuko. Naona yuko kwako. Naambia kwangu hayuko. Basi kanituma, haya kimbia basi kwa shangazi yake ukamwangalia, ujue wanawake hawa bwana, wana visirisiri vyao, pengine yuko ndio hivi.
Mageni kwangu hayo. Mimi nikiishi najua Fatuma yuko kwa babake. Fatuma hajafika hapa kwangu. Kule kumuona kwangu siku ile ile ya wageni, tulivyomaliza shughuli ile ya wageni, nilimuita kando Fatuma nikazungumza naye na nikamwambia hii nafasi asipoteze.
Naam, ndio.
Sasa ndipo sielewi, lakini Fatuma sijamuona kutoka siku ile ile.
Basi huu ni msiba, huu tayari ni msiba,
Sio kuwa na matanga.
kwa sababu vile vihela tushaanza kuvimenya sisi. Haya, waregesha nini kwa wenyewe kama hayuko kwako, kwangu hayuko, yawaje
Na hao wenyewe walioleta ile posa mshaenda kumwangalia huko?
huko bado. Sasa pengine itakuwa wametupitia kinyume tuseme.
Pengine.
Basi tusihofu kwa hilo. Mimi acha nikuage haraka haraka niende huko, kwa sababu ili jambo hajizi ambiwa nyumba njaa.
Basi malizio chai mwanzo, kwa maana hujui lile ambalo utaenda kwa lione kule likoje.
Ewa tunywe chai dada.
Haya. Ama tuandamane sote.
Tukiandamana sioni kama kuna tatizo, kwa sababu waambiwa ushahidi wa wawili. Shaona langu na lako huenda likaleta ukweli pale unapomwambia yule mtu.
Atunywe chai mwanzo.
Haya.
Fatuma uko wapi mwanangu? Itakuwa chai pia ndipo siwezi kunywa. Ndipo Fatuma alikufa, Fatuma alienda wapi? Nikamuulize nani mimi kuhusu Fatuma? Juzi hapa palikuja kijana yeniambia yatafuta Fatuma. Basi sijui kijana yule alikuwa yuanenjoy Fatuma yuko naye. Ndipo alikuwa anakuja nitafuta upeji wala alikuwa ndipo mvipi. Ndipo mimi namwambia nani, namuuliza nani kuhusu Fatuma. Hata mimi mwanangu asielewi ndipo la kufanya.